Habari za wakati huu, karibu sana katika makala yetu ya michezo Mshike Mshike Viwanjani. Mimi ni Fatma Abdallah Chikawe na tunaangazia raundi ya kwanza ya msimu mpya wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara ambayo imekamilika na sasa klabu zinaendelea na maandalizi kujiandaa na mechi zao za pili mwishoni mwa juma hili. Tanzania inaingia katika rekodi ya kipekee miongoni mwa ukanda wa soka Afrika Mashariki na Kati baada ya kushuhudia ikimaliza msimu wake uliopita na kuanza msimu mpya siku chache zilizopita. Tofauti na mataifa mengine bado yapo kwenye katazo la kuendelea na michezo kutokana na ugonjwa wa COVID-19. Kwa sasa nazungumza na Ronald Okothi, mchezaji wa zamani wa Sofapaka, Mathare United, Western Stima na Gor Mahia, ambaye pia ni mchambuzi wa masuala ya soka nchini Kenya na ana academy yake ambayo inajulikana kama Raw Sports Soccer Academy. Ronald, ni ipi mitazamo ya wadau wa soka huko Kenya mkiona maisha haya ya soka yanaendelea kama kawaida hapa Tanzania?
Swali mzuri sana. Nadhani si huku kwetu tumekuwa na pressure mingi sana. Ukiangalia Tanzania mambo yamekuwa kiendelea sawa, huku Kenya bado tumekuwa tumefungiwa michezo miezi kama 5 sasa hivi hatujacheza mpira. Hakuna mchezo inachezwa yote. So nadhani imekuwa kwetu imekuwa ni pressure sana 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 pia kwa wachezaji. Juu unapata wachezaji hii ndio their only means of livelihood. So unapata hakuna mchezo, hakuna watu wa train, watu waendi kucheza mpira. Mishahara pia ndio hizo zinakatwa nusu, kuna matimu hata zipatii watu mshahara. So imekuwa ni pressure sana, lakini tuna matumaini maybe hii mwezi kuna kamati ambayo inakutana na washikadau wote, na tuna imani kwamba sports zote zitarudi.
Kuna taarifa nimeona pia zinaendelea mitandaoni ikisema ligi ya Kenya itarejea mwezi Oktoba. Kama ni kweli, nini ambacho kinaendelea kwa sasa pengine kwa wachezaji na hata klabu pia shiriki?
Kweli swali mzuri. Mwezi imesemekana hivyo, lakini kwa sasa bado hakuna uhakika. Lakini nimeongea leo na mateammates wangu fulani wameniambia kesho, wameambia warudi mazoezi. So ambapo kuna dalili juu mavilabu mingi zimeanza kufanya mazoezi leo.
Na kama itarejea, kuna uwezekano pia wa mashabiki kuruhusiwa kuingia uwanjani ama ndo kama EPL huko?
Naam, sidhani. Ukiangalia saizi hata pia jinsi serikali inavyosema, nadhani itakuwa ni ngumu sana kwa mashabiki kurudi kiwanjani, lakini nadhani kuna zile mikakati ambazo mavilabu zitaweka kujaribu kuona kwamba hata kama mashabiki watakuja kwa idadi fulani, na jinsi pia hata watakuwa wanakaa pale ndani ya stadium pia itakuwa itaangaliwa sana. Lakini changamoto kubwa pia sana sana huku kwetu nyumbani ni kwamba mashabiki wengi hawakuji viwanjani. Lakini jambo ambalo pia nimejitokeza juzi ni wamekuwa wakiona jinsi washabiki wa huko Tanzania wanajitokeza kwenye viwanja zao.
Yes.
So imekuwa pia ni changamoto kwa washabiki wetu. Imekuwa kama Watanzania wanaweza, mbona sisi tusifanye? Lakini kitu ambayo inanifurahisha mimi haswa mimi mwenyewe ni kwamba tunaona hapa Tanzania, hapa majirani wetu, jinsi wanavyochukulia mpira kama biashara. Tunaona umuhimu wa actually mpira, tunaona umuhimu wa washabiki, tunaona umuhimu wa hizi vilabu kuendeshwa vi professional, na tunaona pia wachezaji wetu wazuri saa hizi wanataka kuja Tanzania, hawataki kwenda ligi nyingine, wanaangalia Tanzania, wanataka kuchezea Simba, wanataka kuchezea Yanga, wanataka kuchezea Azam. Inaweza kuwa na thamani kubwa sana, mashabiki, wachezaji, makocha, vilabu, washikadau wote, hata wenye wale ambao wana run Premier League yetu wenyewe. Tuna changamoto kubwa sana, lakini mimi kitu ambayo inanifurahisha ni kwamba kama Tanzania inaweza fanyika, mbona sisi majirani wa Tanzania kama Kenya, mbona tusifanye hivyo? Na naweza sema sana washabiki wenu, mna mashabiki wazuri sana, mimi naweza kuambia tunafuatilia kwa karibu sana mpira wa Tanzania.
Sawa, Ronald, nikushukuru sana na tutaungana nawe kwa wakati mwingine pia.
Naam, nimeshukuru sana. Tunaonana baadaye.
Baadhi ya nyota wapya katika kikosi cha AzamFC wameonekana kufurahishwa na imani ambayo benchi la ufundi imewapa baada ya kupewa nafasi ya kucheza kwenye kikosi hicho wakati wa mechi yao ya kwanza ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. AzamFC ikiwa nyumbani kwao Azam Complex wameshinda 1-0 dhidi ya Polisi Tanzania.
Ni malengo yangu kuisaidia timu na kujisaidia mwenyewe, maana kikubwa lazima kwanza uisaidie timu afu inakuja tena mchezaji mwenyewe. Kwa kikubwa nimejipanga kuisaidia timu yangu iweze kuchukua ubingwa. Na cha pili nimepanga mwenyewe kujisaidia mwenyewe kupambana ili niweze kufikia malengo yangu.
Bado kwa sababu ilikuwa ni mechi ya kwanza na nategemea kufanya vitu vikubwa nikiwa Azam. Sikufurahishwa sana na performance na wala sikuhuzunishwa sana na performance, kwa sababu cha msingi ni kushinda mechi, kwa sababu kama mkishinda mechi ni jambo zuri, lakini mimi kama mimi Naona niko katikati, bado sijafikia kule ambako nafikiria nitakuwa.
Hisia zangu nimejisikia vizuri kwa sababu ndio mechi ya kwanza ya ligi na nimepata bahati ya kucheza timu mpya upcoming, maana yake nipo kwenye watu 18 wa mwalimu ambao wanahitaji kuwatumia kwa mechi hiyo na nimecheza kwenye mechi hiyo. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu, nimejisikia vizuri na nimejisikia amani sana.
Kwa wakati huu ambapo JKT Tanzania maskani yake yapo Dodoma, tunaweza tukaifananisha mechi yake dhidi ya Dodoma Jiji FC kama dabi na mechi kali ya kutazamwa wikendi hii kwenye uwanja wa Jamhuri. Kikosi cha Dodoma Jiji FC kimeonekana kikipania sana mechi hii. Allen Silveri amezungumza na kocha mkuu wa Dodoma Mbwana Makata na hii ni taarifa yake.
Asubuhi ya Jumanne, wachezaji wa DFC wakiendelea kujifua katika viwanja vya Sheri tayari kwa ajili ya kuwakabili maafande wa JKT Tanzania katika mchezo wa mahasimu wa Dodoma. Punde baada ya mazoezi hayo, kocha Makata amesema licha ya uzoefu wa JKT Tanzania kwenye ligi, lakini watahakikisha wanaendelea kupata matokeo mazuri kama walivyoshinda dhidi ya Mwadui.
Kikubwa zaidi tutaweza kuboresha tena kwenye upande wa defensive na kuweza kuboresha tena kwenye sehemu ya attacking, nafasi tutakazozipata tuweze kuzitumia ipasavyo. Tuna mechi Jumamosi ambayo itachezwa saa 8 kwenye uwanja wetu wa Jamhuri. Ni mechi ambayo sisi tutakuwa tuko away na JKT atakuwa yuko home. Kwa hiyo ni dabi ambayo ya Dodoma hii. Cha msingi nadhani itakuwa mechi ngumu sana. Kikubwa zaidi tutapambana tuweze kupata pointi tatu muhimu. Tunaheshimu JKT, ni moja ya timu ambayo ni wazoefu kwenye ligi na wachezaji wengi wenye experience. Naona na lakini hata sisi vile vile pamoja na kuwa timu yetu ni imepanda msimu huu, lakini bado kuna wachezaji wengi wenye experience ya ligi kuu.
Ni kikosi cha Dodoma FC, matajiri wa dhabibu kutoka hapa hapa mjini Dodoma, wakiendelea na maandalizi yao kwa ajili ya kuwavaa maafande wa JKT Tanzania kwenye mchezo utakaopigwa katika dimba la Jamhuri mjini Dodoma Septemba 12 mwaka huu. Allen Silveri, AzamSports, Dodoma.
Na Biashara United Mara inasalia kumbukumbu ya Karume mjini Musoma kualika Mwadui FC. Kiu kubwa ya wanamara ni kuendeleza mwanzo mzuri wa msimu. Augustine Mgendi anatuandalia taarifa ya kina.
Timu ya Biashara United Mara baada ya kuanza ligi kuu katika msimu wa mwaka 2020-2021 kwa kuifunga timu ya Gwambina FC kutoka kule Misungwi mkoani Mwanza bao 1-0. Septemba 13 timu hii tena itaikaribisha timu ya Mwadui kutoka mkoani Shinyanga katika uwanja huu wa kumbukumbu ya Karume hapa mjini Musoma.
Itakuwa mechi ngumu pia, najua wamepoteza, walikuwa ugenini wamepoteza, wanakuja hapa wakiwa na nafikiri wakiwa na uchungu pia, wanajua wamepoteza, wanatafuta pointi tatu. Sisi pia nafikiri kwa upande wetu vijana wameongelesha, morali iko juu kutokana na hiyo win ya nyumbani. Pointi tatu, tukipata pointi tatu zingine dhidi ya Mwadui timu itakuwa vizuri. Na hata hivyo najua tumecheza nao mechi, nafikiri mechi ya pili baada ya ligi kuisha, karibia ligi kuisha, tulicheza mechi nao Mwadui. Najua ni timu nzuri, kocha mzuri. So tajaribu upande wetu tuwe na rekodi ya nyumbani.
Kwa msimu huu wa mwaka 2020-2021 tutaweza kufanya vizuri zaidi kwa sababu tumeongeza wanajeshi wapya ambao wamekuja kuungana na wanajeshi wa zamani. Hivyo basi naamini kwamba msimu huu tutashinda kila mechi za nyumbani. Pia pamoja ya kushinda nyumbani, lakini tuna uhakika pia hata ugenini tutashinda kwa sababu tuna kikosi imara. Safari hii tuna kikosi bora.
Katika msimu wa mwaka 2019-2020 klabu ya Biashara ilimaliza ligi kuu ya Tanzania bara katika nafasi ya 9, ambapo katika msimu huu wa 2021 klabu hii imejidhatiti kumaliza katika nafasi nzuri zaidi, ikiwemo pamoja na kuchukua moja ya kombe vinavyoshindaniwa kwa sasa. Augustine Mgendi, Azam Sports, Mara.
Mkuu wa wilaya ya Iringa Richard Kasesela ameziomba timu zinazoshiriki ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara ikiwemo Ihefu FC kutumia uwanja wa Samora kama uwanja wake wa nyumbani pindi inapofika wakati wa mechi kubwa. Ombi hilo linakuja baada ya Lipuli FC kushuka daraja na kufanya mkoa wa Iringa kukosa timu kwenye VPL.
Partly hata mimi nimeshiriki kuhakikisha tunanyanyua nyanda za juu kusini kuwa na timu nyingi ili mpira uondoke Dar es Salaam, kwa sababu mpira umenasa sana Dar es Salaam. Watu wanadhani mpira asili yake ni Dar. Sasa Ihefu, bahati mbaya timu yetu ya Lipuli imeshuka, lakini itapanda tena. Tumewaomba Ihefu wageuze uwanja wa Iringa kuwa wa nyumbani kwa mechi kubwa. Hopefully watakubali.
Natamani sana sana waone tofauti ya viwanja. Uwanja wetu ni mzuri zaidi kuliko uwanja wa Sokoine kwa sasa kutokana na hali. Kwa hiyo tunawakaribisha, bado tunakaribisha na timu zingine kama zinataka kuweka uwanja huu kama uwanja wao wa nyumbani. Uwanja wa Samora ni uwanja bingwa kabisa.
Utawala wa mkoa Simiyu Miriam Mbaga ametoa siku 14 kwa chama cha mpira wa miguu mkoa wa Simiyu kwa kushirikiana na afisa elimu kuja na mpango mkakati wa kukuza soka kama ilivyofanyika katika sekta ya elimu na kuleta mafanikio. Katibu tawala ameagiza hayo wakati akifungua mafunzo kwa makocha wa watoto wadogo kuanzia umri wa miaka 4 hadi 12 yanayotolewa na shirikisho la soka Tanzania TFF. Rehema Evans na taarifa ya kina.
Takribani walimu 30 wa shule za msingi mkoani hapa wamepewa mafunzo ya mbinu za kufundisha soka kwa watoto. Katibu tawala mkoa wa Simiyu amesema iko haja kutafsiri mkakati wa elimu wa mkoa katika sekta ya michezo pia.
Wanasimiyu waelewe huu mkakati wa mkoa kwamba mkoa wa Simiyu unataka kwenda mwelekeo huu kwenye michezo, sasa mpira wa miguu. Kwa hiyo nitafurahi sana baada ya mafunzo haya, angalau nikitoa siku labda siku 14 nipate hiyo document ambayo pia itakuwa imeshapitiwa na RIO.
Mkurugenzi wa ufundi TFF amesema kupitia walimu hao watoto wenye vipaji mashuleni watatambuliwa na baadaye kukutanishwa katika shule maalum ili kukuza vipaji hivyo.
Tumekubaliana ni principle kwamba kila mkoa ni lazima kwa kuanzia uchague shule mbili, shule moja ya msingi na shule moja ya sekondari.
Walimu waliopata mafunzo wameeleza manufaa yake.
Nimejifunza kwanza kuwasoma watoto kisaikolojia, lakini kuwasogeza karibu. Wapo watoto wanaweza, lakini wanaweza kawa hawana uthubutu.
Tunataka mkoa utakapoanza sasa kutoa ligi kuu, kutoa vitu vingine, tunataka sio tu kuingia katika ligi, tunahitaji pia kuchukua hata ushindi.
Wito wangu ni kwa walimu ambao wamechaguliwa kuhakikisha anaporudi basi aweze kuwafundisha wale watoto, lakini pia aweze kusajili kikundi chake kile pale kwenye eneo lake analofanya kazi, ili mwisho wa siku na yeye atakapokuwa amepata mtoto ambaye ni mzuri, ipo siku atamuuza na yeye atapata matunda.
Kutoka mkoani Simiyu, Rema Evans, AzamSports.
Huu ni Mshike Mshike Viwanjani. Mimi ni Fatma Abdallah Chikawe, tarejea. Karibu, tumerejea kwa mara nyingine tena. Naitwa Fatma Abdallah Chikawe. Kwa sasa gumzo kubwa katika mitandao ya kijamii ni jezi mpya za Manchester United, jezi yake ya tatu ambayo imebuniwa mithili ya pundamilia kwa namna watu wanavyoikosoa. Aidha, mijadala imekuwa mingi sana, watu wakizitazama pia baadhi ya jezi za Manchester City na Chelsea ambazo pia na zenyewe wameziwekea walakini. Watu wengi wamekuwa wakitoa maoni yao, lakini wengi wao wameonyesha kuzikosoa kama ambavyo unaona katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook pamoja na Instagram. Na huo ni baadhi ya ule mtazamo wa watu kuhusiana na jezi hizo za timu kubwa huko kwenye EPL. Naungana na Salim Kikeke, mtangazaji mashuhuri kutoka BBC Swahili akiwa London. Salim, kwanza nataka kupata mtazamo wako lakini pia maoni yako. Unaionaje wewe jezi ya tatu hii ya Manchester United?
Kusema kweli wameshangazwa kwa sababu wiki kadhaa zilizopita kulikuwa na tetesi kwamba Manchester United na Adidas watazindua uzi mmoja wa kutisha sana. Kwa hiyo watu wakawa wana matumaini kwamba utakuwa ni uzi mmoja matata vibaya sana. Lakini ulivyotoka sasa na ile mistari ya punda milia kidogo watu wameshtushwa na mtindo wenyewe ambao umekuja nao, na watu wengi ukitizama kwenye mitandao ya kijamii na katika majukwaa yale ya mashabiki wa Manchester United wanalizungumzia swala hili, na sijaona hata pengine shabiki mmoja akisema kwamba hii jezi ina sura nzuri.
Pundamilia.
Wengi wamekuwa wakilalamika sana, na kuna watu wanasema kwamba wanaweza kuitumia kuvukia barabara, yani ikawa kama zebra cross.
Kwenye Chelsea jezi hiyo nimeona huku Tanzania wanaifananisha na vijora maarufu vilivyopo Kariakoo, lakini Crystal Palace wametoa tamko like inaonekana ni jezi ambazo zinafanana na jezi zao pia.
Jezi ya Chelsea kusema kweli nayo imezua gumzo kwa sababu kweli inafanana sana na Crystal Palace, na kitu ambacho kinauma sana ni kwa sababu ni timu za hapa London. Unajua afadhali ingekuwa ni timu inatoka nje, ongeza kuisamehe kidogo, lakini Timu zinazokuja kucheza dabi, kusema kweli, Crystal Palace wameghadhibishwa sana na Chelsea walitaniwa sana jezi yao ilipotoka mwanzoni mwa wiki.
Nje. Sawa, kwa kifupi sana turejelee biashara ya jezi hapa Tanzania. Tunaona bado haijaanza kuwalipa sana klabu ambazo zinashiriki, lakini sababu kubwa ukitazama hata kwenye ubunifu pia inawezekana watu wanakwama, achilia mbali masoko ambayo wanayo kuanzia hapa ndani ya Tanzania na hata nje ya Tanzania.
Nadhani ni kwenda taratibu. Ukitizama hivi sasa timu mbili hasimu za Tanzania, Simba na Yanga, ukitizama jezi zao, ukitizama uuzaji wa jezi zao, ukitizama bei za jezi, unaona kabisa kwamba mahali uuzaji wa jezi nchini Tanzania unaelekea katika sehemu ambayo hapa katika nchi zilizoendelea pengine wamefika. Tumeangalia siku ya wananchi hivi karibuni, watu walivyojaza uwanja, unaona kabisa njano na kijani imejaa pale. Inaleta faraja sana kuona kwamba watu wanatoa fedha zao na kwenda kununua. Ni kuonyesha kwamba watu wana mapenzi na klabu yao na kwamba sasa wamedhamiria kuunga mkono. Kwa hiyo ni mchakato wa taratibu, lakini nadhani itafika siku tutafika pale tulipo. Hii jezi ya Manchester United tunaizungumzia hapa inauzwa paundi 64 na pensi 95. Hii ni karibu shilingi 200,000 za Tanzania na watu watainunua, nakwambia.
Pesa nyingi, ni kweli. Sawa, na nikushukuru sana Salim, nisikuone ukiwa umevaa hiyo jezi, labda ukiwa unavuka barabara tu.
Jezi labda mimi nikuletee kama zawadi, lakini
Asante sana.
asante sana.
Shukran sana Salim kwa hayo kutokea huko London. Na tukiwa tunarejea hapa nyumbani kuangalia mengineo, nikufahamishe kwamba mwili wa aliyekuwa rais wa Commission ya Ngumi za Kulipwa Tanzania TPBO Yasin Abdallah Mwaipaya almaarufu Yasin Ustadh umezikwa leo kwenye makaburi ya Buza jijini Dar es Salaam. Yasin Ustadh alifariki dunia hapo jana baada ya kusumbuliwa na maradhi ya moyo. Crispin Hauli amehudhuria mazishi hayo na hii ni taarifa yake.
Mazishi ya aliyekuwa rais wa kamisheni ya ngumi TPBO Limited Yasin Abdalla Ustazi, mwanaharakati wa kuelekea mabadiliko ya kupata chombo kimoja cha kuongoza mchezo wa masumbwi ya kulipwa, kamisheni ya ngumi za kulipwa Tanzania TPBRC, Yasin Abdalla Ustaz ambaye hii leo amepumzishwa katika nyumba yake ya milele baada ya kufikwa na umauti hapo jana baada ya kupatwa na matatizo ya moyo.
Yasin Abdalla Ustaz alikuwa ni rais ambaye alikuwa ana mapenzi sana boxing Tanzania, na alikuwa na mapenzi sana maboksa wa Tanzania, na ndio maana tumeweza kuona alikuwa ni rais wa TPBO. Lakini baada ya kuanzishwa rasmi commission ya ngumi Tanzania, alikubali kuvua madaraka yake na kuja kushirikiana na commission kwa ajili ya kufanya kazi kwa pamoja.
Namjua vizuri Ustazi, ni mtu mmoja wapo ambaye alikuwa tuseme nilikuwa mtu mmoja alikuwa ananyosha katika mipango yake yote. Alikuwa si mtu wa kuyumba yumba hata katika maamuzi yake. Ni mtu mzuri, alikuwa anatupa ushauri mzuri. Kwa kweli kama sisi tasnia ya boxing tumepoteza mtu muhimu sana katika tasnia hii ya ngumi za kulipwa kwa kweli.
Ni mtu ambaye alikuwa anaipigania boxing kwa kweli.
Ni aina ya heshima ambayo inatolewa na wadau wa mchezo wa masumbwi katika kumwaga na kumpa mkono wa kwaheri marehemu Yasin Abdalla Ustazi ambaye tayari amepumzishwa katika nyumba yake ya milele maeneo haya ya makaburi ya City hapa Buza kanisani. Kwa hiyo kile kinachofanyika pale ni kwa ajili ya tendo la kutoa heshima, kwa sababu ndio ilikuwa kazi yake ya kudumu katika maisha yake yote mpaka umauti unamkuta hapo jana na hii leo kupumzishwa katika nyumba ya milele. Kutoka hapa maeneo ya Buza kanisani, mimi ni mwanamichezo wako mkombozi wa ng'ambo Crispin Malangu Hauli wa AzamSports.
Kituo cha michezo cha Alliance cha jijini Mwanza kipo kwenye mkakati wa kuibua na kuendeleza vipaji kwenye safu ya ushambuliaji kupitia kliniki maalum inayotarajiwa kuanza Septemba 12 mwaka huu. Habari zaidi na Innocent Alois.
Kuvunjika kwa koleo sio mwisho wa uhunzi. Hapa ni maskani ya klabu ya Alliance Mahina jijini Mwanza. Baada ya kushuka ligi kuu, mikakati ya kuinuka tena inaendelea, lakini kupwaya kwa nafasi za ushambuliaji hususan kwa wachezaji wa ndani kunaelezwa kama kikwazo kwa vilabu na timu ya taifa.
Nchi yetu tuna uhaba wa wachezaji washambuliaji wazuri ambao wana uwezo mkubwa.
Mwenyekiti wa klabu ya Alliance Nyaitati Stefano anasema inatosha kusajili strikers kutoka nje. Mkakati uliopo ni kuwasuka washambuliaji wa ndani.
Kituo chetu cha michezo cha Alliance kitakuwa na programu maalum ambayo tutakuwa na tunafanya kliniki kwa ajili ya kuwapata wachezaji ambao ni washambuliaji. Wachezaji hawa ni kwa ajili ya kuwakuza na kuendeleza vipaji vyao katika kituo chetu cha michezo cha Alliance, ili tuweze kutengeneza washambuliaji ambao wana uwezo mkubwa lakini ambao wamejengwa katika misingi ya weledi wa msingi ya kiakademi. Na tutakapopata wachezaji wale ambao kwenye hiyo engo ambayo tumeitangaza ambao ni washambuliaji, lengo letu kubwa ni kuhakikisha kwamba tunakuza vipaji vyao na kuviendeleza ili kusudi katika siku za usoni tunahitaji kutengeneza washambuliaji wazuri katika nchi yetu.
Fursa hii inawagusa vijana wenye umri kuanzia miaka 18 na inatarajia kuanza tarehe 12 mwezi huu.
Programu hii ni bure na niwaombe wazazi na pamoja na walezi wa vijana mbalimbali nchini wawape nafasi za kuja kujaribu bahati yao. Kikubwa tu ni kwamba hakuna gharama yoyote ambayo wanaweza kulipia baada ya kuwa wamepita kwenye trial, wataweza kushiriki na wataweza kuhudumiwa, gharama zote zitakuwa chini ya kituo cha michezo cha Alliance ili kuweza kuendeleza vipaji vyao.
Hii ni mara ya kwanza kwa kituo hiki cha michezo kuwa na programu maalum kwa washambuliaji na huenda ikawa chachu kwa maendeleo ya soka la Tanzania. Innocent Alois, AzamSports Mwanza.
Na huu ni wakati wa kuangazia michezo mingineyo katika simulizi yake Ramadhan Ngoda.
Mashindano ya ngumi za ridhaa kitaifa yamefunguliwa rasmi mkoani Manyara, ambapo timu mbalimbali za ngumi kutoka mikoa yote nchini zitaonyeshana uwezo katika mashindano hayo. Katika ufunguzi wa mashindano hayo, katibu wa shirikisho la ngumi za ridhaa nchini Lukilo Wililo amesema mashindano haya ni sehemu ya kutafuta vipaji vipya sanjari na kuunda timu mpya ya taifa. Mashindano ya ngumi za ridhaa kitaifa yatafikia tamati Septemba 12. Uongozi wa klabu ya mchezo wa Taekwondo Dar es Salaam umesema utaendelea kusapoti vijana wadogo katika kuwakuza kimchezo, hasa mchezo wa taekwondo, baada ya kuonyesha kufanya vizuri msimu huu. Rais wa Taekwondo Tanzania na Afrika Mashariki Said Kennedy amesema hayo wakati akizungumzia ushindi wa mtoto Nafraj Singh Mair aliyetwaa
Ni hayo tu hii leo, nikushukuru sana kwa kuungana nami. Naitwa Fatma Abdallah Chikayo, siku mwema.